Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Viongozi wote wa AFC Arusha, wanahabari wote, mimi naitwa Chikira Msangi, ninatoka kampuni ya Mineral Oil Corporation, watengenezaji wa bidhaa bora Tanzania, kampuni ya wazawa inayotengeneza Lubex. Kampuni iliona kwamba ianze na udhamini wa shilingi milioni 12, halafu itashughulikia pia usafiri kwa thamani ya shilingi milioni 12 na laki sita pia. Jumla itakuwa milioni 22 na laki sita. Pia tutawezesha vifaa vya michezo na mazoezi pia. Kwa hiyo basi kampuni iliona ni jambo jema ianze hivyo, lakini pia tunaomba pia na wale wengine wenye mapenzi mema na timu yetu ya Arusha, na sio ya mpira wa miguu peke yake, tuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika. Basi watu wengine wajitokeze pia tusaidie kusapoti mji wetu wa Arusha, maanake mji wetu sasa unatakiwa uwe wa kazi, hapa kazi tu. Sera za Chama cha Mapinduzi zinasema michezo ni muhimu, kwa hiyo tutakuwa tunasapoti michezo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba na wengine wajitokeze pia kama sisi tulivyojitokeza kwa kiasi kidogo hiki, ili tuweze kutia moyo vijana wetu waweze kuajiriwa katika ifani ya michezo. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa utuangalie, mna magari mengi katika taasisi nyingi, katika sehemu zako nyingi, waje tufanye utaratibu wa kuuziana hizi. Tunauza kitu kizuri, pia hata bei zetu ziko vizuri vile vile. Tubane matumizi, tuendeshe Arusha AFC.
Naona kuna marathon mbalimbali na nimeshatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya hapa Arusha, Mheshimiwa Kenan. Arusha jiji ndio taswira ya mkoa wa Arusha. Sitaki Arusha jiji ilale kwenye michezo. Nimemwambia asimamie, na anachokifanya ni maelekezo yangu, lakini sio ya kwangu tu, ni maelekezo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosisitiza michezo. Sasa pamoja na kusimamia mambo ya maendeleo, pamoja na hilo, mtaona anahangaika hangaika sana kwa swala la michezo, wengine wanambeza, ni maelekezo ya mkuu wa mkoa. Sasa hili la AFC ni waombe uongozi, tunaongoza mwenyekiti na wenzake bora kabisa kwa sasa, Bwana James. Mnapoona watu wanajitokeza kuwaungeni mkono, jengeni imani kwa wale wanaowasaidia, na imani hiyo itatokana na usimamizi bora wa kile ambacho mnasaidiwa. Hatutarajii kusikia tena ndani ya AFC kuna migogoro. Hatutarajii tena kusikia performance ya timu yetu ya AFC inakuwa mbaya. Na hakika mkianza kufanya vizuri, wapo wengi watajitokeza. Mimi kama mlezi wa michezo yote ndani ya mkoa, lakini kwa sababu napenda sana mpira wa miguu, mimi ni mlezi wa AFC, mnajua. Nikuhakikishie mwakilishi wa Mineral Oil Corporation, nitawaungeni mkono kwa kila kitu ambacho mtakachokifanya katika biashara zenu za hizi lubricants mnazouza, lakini katika swala zima la kusimamia matumizi mazuri ya hii misaada ambayo mnaileta.
Si jambo dogo kwa kuanza na milioni karibuni 22 na kitu, si msaada mdogo. Lakini mmesema mtaendelea kusaidia vifaa mbalimbali na mambo mengine ambayo tutakayowaomba, mtasimamia. Sasa ninao wito kwa wananchi wote wenzangu wa mkoa wa Arusha, tusaidie michezo, tukuze michezo ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Tunao wafanyabiashara wengi, tuna wenye viwanda, tuna wananchi wa kawaida. Timu yetu hii ya AFC inapopata ushindi, sio sifa ya AFC, ni sifa ya mkoa wa Arusha. AFC inapoenda kucheza nje ya mkoa, inakwenda imebeba taswira ya mkoa. Sasa niwaombe sana wana Arusha, wapenda michezo na wale watu wa kawaida tu hata wasiopenda michezo, tuichangie timu yetu kwanza hii ya Arusha ambayo AFC ambayo tayari imeshajitokeza kuingia katika daraja la kwanza, bado hatua moja tu kuingia ligi kuu, na hawawezi kuingia kama hatutaweza kuwatunza. Hatuwezi kuwatunza vizuri wachezaji wetu. Tusitegemee kupata maziwa kwenye ng'ombe ambaye halishwi vizuri.
Ndugu viongozi wa klabu yetu pendwa ya jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla, klabu kongwe AFC Arusha, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana kampuni ya Rubex sana. Kwanza napenda sana kumpongeza sana mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Saidi IDDY Kimanta, kwa kuweka ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha tunawapata watu wetu wa Rubex. Kwa kweli kwa mimi hapa Arusha hii inakuwa ni historia miongoni mwa historia kubwa sana ndani ya jiji letu la Arusha, na tunapenda sana kuwapongeza wamiliki wa kampuni ya Rubex kwa kuonyesha mfano. Wale waliokuwa na sita, sasa ni wakati wa kuja. Sasa Rubex wameonyesha mfano, na sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha, mimi mwenyewe binafsi mwili wangu unasisimuka sana sana kwa viongozi wa FC walichokifanya. Wamefanya kitu kikubwa sana ndani ya jiji letu Arusha wakiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana James. Na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa ni mashahidi wa timu yetu FC, aidha kwenye social media au kwenye vijiwe vya kahawa, kwamba FC ni timu ambayo ina viongozi walaji. Sasa nadhani kila siku mnaona kwamba watu wanaipigania FC. Sasa imefikia mwisho, inapiganiwa FC sasa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna kijana wetu mmoja yule ambaye alikuwa amevaa miwani ya dhahabu, sio ameondoka, huyu hapo. Huyu kijana siku moja aliongea jambo zuri sana kwenye mkutano wa viongozi wa chama cha mpira wa taifa TFF. Aliongea jambo ambalo leo tunaliona hapa kwamba tuna viongozi bora Arusha, ila vyama vya soka huwa havina viongozi bora, vina wapiga kura. Mimi hapa Arusha nimekazana sana kama kamati ya michezo ya jiji la Arusha na kama afisa michezo kuhakikisha tunawapata viongozi hawa kama kina James Rugangira, kina Yasinta, kina Amasha, wasimamie thabiti maendeleo ya michezo na jiji letu la Arusha na mkoa kwa ujumla. Lakini tumekuwa tukipata vikwazo, tunakuwa tunapata viongozi maalum kwa ajili ya kupiga kura. Hili jambo ni hatari na ni dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kwa kuanzia kwa FC Arusha, viongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Arusha mjini au mkoa wasituangushe. Narudia tena, wasituangushe kwenye hili, kwa sababu viongozi wa FC wameshaonyesha mwanga.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 8. Ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.